Utakatwa kichwa na nani?
Na sina mwenzangu kwa sababu nimeingia kanisani na sheria yasema nisingie kanisani.
Sasa ukafanyaje?
Nikawa naogopa, nasema siendi kanisani, nitabaki na shida zangu. Nikampeleka mtoto kwa mganga mwingine, akamfunga kamba hapa kiunoni, akasema hiyo kamba ukifungua tu mtoto wako atakufa. Sasa siku moja ndugu zangu akaniletea maji, yule pale mtoto wa dada yangu akanambia, mama mdogo, utateseka mpaka lini? Nikasema siendi kanisani, na kama ni Ezekieli abakie kanisani na mimi nibakie huku huku
Ezekieli abakie wapi?
kanisani, nibakie huko huko.
Na wewe ubakie wapi? Ehe.
Lakini siku moja nikaketi, ndoa yangu ikasambaratika, nikaletewa talaka, nikawa sina hamu tena na ndoa yangu kwa sababu ya mtoto. Nikaanza kufanya ukahaba, kutafuta pesa niwapelekee waganga.
Unaenda ukahaba, pesa unapelekea.
Siku moja ukasema ukahaba wa siri na ule wa dhahiri wote ni sawa sawa.
Nikasema hivyo.
Kwenye TV nikaa na wakiondoka najificha na kuangalia.
Unafanya nini?
Ukiondoka najificha na kuangalia. Nasema yule Ezekieli, hata kama nasikia watu wasema na duvuli yule, lakini nasema najificha na muangalia. Kwani huyu Yesu anayeponya, kwa nini asiniponye mimi?
Sasa ukafanyaje?
Nilipoketi nikasema leo nafungua mwenyewe na kamba nimwagilie maji Ezekieli. Yule mtoto alipofungua ile kamba akaanza tena kuogopa, akasema mama natishiwa, mama natishiwa. Nikachukua ile kamba nikaikata tena nikamfunga.
Utafungwa.
Nikamfunga tena
Ukamfunga mtoto.
kiunoni.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu alipokuwa namfungua akaanza kutishiwa. Alivyokuwa yuatishiwa nikasema atakufa huyu. Lakini Ezekiel asema hakuna kufa, yuaishi.
Sasa ulifikaje huku?
Huko nilimwambia yule mtoto wa dada yangu nilete kesho nipeleke kwa Ezekiel. Akaniambia madogo asema ukweli. Nikamwambia wallahi mimi leo nitakwenda kwa Ezekiel. Akaniambia madogo asema ukweli. Nikamwambia mimi nasema ukweli, nimechoka kusumbua na shetani.
Na ukaja?
Akanitoroka. Alafu aliponitoroka akasema huyu mdogo ni mrongo, ama mambo yake ya urongo. Akanitoroka. Alivyonitoroka mtoto wangu yule pale
Nani alikutoroka? Alafu ukasemaje? Sasa ulikujaje na amekutoroka?
Nikaja mpaka feri, nikavuka feri, nikaja zangu nikachukua gari, nikasema nataka kwa Ezekieli.
Ukaambia, ha?
Nikaambia mama mvaa buibui nataka kwa Ezekieli. Nikasema nataka kwa Ezekieli. Mimi nataka kama navaa buibui na msiniangalie mavazi yangu, naangalia moyo wangu.
Uliambia watu wa matatu wakupeleke kwa Ezekieli. Wanajua kwa Ezekieli.
Wakaniambia tutakujua kwa Ezekieli, tutakupeleka na tutakupa pikipiki upelekwe mpaka mlangoni.
Wakakuleta mpaka pale.
Pale mlangoni.
Pikipiki ikakuleta hapa. Ukaingia.
Nikaambiwa hapa ndio New Life na pale ndio nikamuuliza hapa ndio kwa Ezekieli. Akaniambia ingia ndani utamwona Ezekieli.
Ukaingia.
Na alikuwa anabeba vitu vingine ambavyo kwa namnunulia huyo mganga ambaye alikuwa amefunga kamba ya hapa. Nikasema hivi vitu na vibeba nimpelekee mchawi mwenzangu leo.
Ufanye nini?
Nampelekea mchawi mwenzangu Ezekieli tukaroge sote. Nilivyokuja na vile vitu nikamwambia Esha, Esha mimi hapa mwenzako nilipoa vitu na mganga nikaambiwa ninunue, lakini leo hivi vitu sivitaki tena, nataka nimpe Ezekieli hivi vitu ama mamangu Sara. Akaniambia sawa. Yule Esha akaketi kule akasahau. Alivyosahau nikasema hivi vitu msirudi navyo nyumbani, sirudi navyo nyumbani. Leo ndio siku ile ya kupona, na kama nimepona hivi nitaviacha hapa.
Ukaziacha hapa.
Nikaviacha hapa, nikampa yule dada ambaye alianza kuomba. Nikasema leo Ezekiel sikumuona, lakini Mungu nimemuona.
Ukarudi.
Nikarudi zangu nyumbani. Nilivyorudi zangu nyumbani, mama yangu alikuwa manake asubuhi yake ilikuwa tarehe 18 nikapewa talaka. Tarehe 19 nikaja huku. Nilivyokuja huku mama yangu akaniambia, nenda huko kwa Ezekiel, ukirudishwa kwa bwana wako, ukirudishwa kwa bwana wako una radhi yangu. Nikamwambia mama, nyumbani kote sisi hatuko, tumeolewa na tumerudi nyumbani. Faida yake nini? Mimi narudi kwa Ezekiel kwa sababu nataka kwangu.
Alafu sasa Yesu amefanya nini?
Yesu amenitendea kwa sababu mtoto apigi tena kelele, kamba niliacha hapa hapa, kitu niliacha hapa hapa. Huyu Yesu apewe sifa wenzangu, yuwaweza. Kama mimi nilikuwa naogopa kukatwa kichwa na nimepona, wewe uponi kwa nini? Na leo naamini nitarudi kwangu. Manake tarehe 18 tarehe 19 nilipokuja hapa nikarudi kwangu. Bwanangu akaniuliza, nilikupa talaka, mbona umerudi? Nikasema Mama Sara ameniambia niende kwangu.
Nani amekwambia?
Mama Sara
Ukamwambia bwanako Mama Sara amekwambia uende kwako.
akaniuliza, wewe Mama Sara ni nani? Nikanyamaza sikumjibu. Akaniambia shika pesa urudi huko ulikotoka. Nikasema yule Yesu alomponya mtoto wangu, na mimi siku moja nitarudi kwangu.
Sasa saa hii unaishi wapi?
Naishi kwetu.
Unataka kurudi kwako? Yesu aliyekuponya akurudishe kwako.
Amen.
Nenda kwako mwanangu, nimekubariki, nenda kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka anifate. Nataka huyo wanangu anifate yeye.
Akufuate. Na hiyo pia itendeke kwa jina la Yesu.
Huyo talaka.
Nani?
Hiyo karatasi ndo aliandika ati ni talaka. Sasa nataka utie saini kwamba hiyo sio talaka.
Asalamu alaikum. Mimi Rajab Jaffa. Namba ya kitambulisho. Nimemuacha mke wangu Stahamili Abdalla kwa amani tarehe 18 mwezi wa 5 2021, na akaweka sahihi, akasema hii ni talaka ya pili. Mama Sara amesema urudi.
Nyumbani.
Baba Ezekiel pia amesema urudi.
Nyumbani.
Hii talaka kuisha, haifanyi kazi.
Amen.
Unarudi kwa ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anarudi kwa ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo. Ukirudi atakupokea, akishakupokea atakuja na wewe kwa Ezekiel, alafu utamfungulia hichi kirita.
Amen. Amen.
Usitupe hii.
Sawa.
Usitupe hii, tutamtolea hapa.
Sawa.
Jana tulimtolea mwingine pia kutoka Ukambani pia. Talaka ya miaka 10.
Pia kuna mtoto wangu akaniambia, mama, kama baba hatutaki nipeleke kwa Ezekiel, ukaishi kwa Ezekiel. Nikamwambia nipeleke kwa Ezekiel ta ukaishi naye, sitaki.
Ukasema hutaki. Alisema peleka kwa Ezekiel, nini ifanyike?
Asema mama, mimi naenda kwa Ezekiel nikuregeshe kwa baba, kwa sababu sisi twateseka, baba hataki kutuhudumia, utazunguka mpaka lini? Nikaambia kama mimi nilikwenda Arabuni nikaja nikamjengea baba yenu, tulikuwa maskini, baba yenu hana kazi, saizi baba yenu hana kazi, ndio yuaniacha kwa sababu ya mtoto. Akasema mama, labda sio baba, shetani. Alivyokuja hapa wa mtoto alikuja hapa akakosa nafasi. Alivyokosa nafasi akalia sana, akasema leo mimi nakwenda kumuona Ezekiel, lakini hakumregesha mama kwa baba.
Hebu mlete Jumanne.
Sawa.
Mwambie Ezekiel anataka kumuona huyo mtoto.
Huyo mtoto huyo mpaka babake alikuwa alimkasirikia, akisema mwana mtoto amuitikii.
We mlete. Hii usipoteze.
Sawa.
Akishaingia tutamfungulia hii. Tumwambie Yesu alirarua hii talaka Na Yesu amekurudisha kwa ndoa yako, na hiyo ndio njia.
Amen.
Asante.